Kaba.
Bila wewe, yeah, mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, siwezi, mimi siwezi neno lolote bila wewe. Yeah. Oh, mimi siwezi,
Siwezi
jambo lolote bila wewe Bwana,
bila wewe.
Oh, Yesu, siwezi,
siwezi
neno lolote bila wewe Yesu. Oh, Yesu.
Baba. Sakata.
Oh, Yesu.
Ribakade.
Oh, Yesu. Oh, yeah. Mwite Yesu. Oh, ah. Yesu. Oh, Yesu, Yesu. Siwezi bila wewe. Oh, oh, ah. Yesu. Oh, oh, yeah. Mwite Yesu. Yesu, nakuhitaji. Siwezi bila wewe Yesu. Yeah. Siwezi bila wewe. Yeah. Oh, nakuhitaji. Mwite Yesu. I need you, Jesus. I need to see your power, God. Yeah. Yeah. Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah. Mimi siwezi, mimi siwezi jambo lolote bila wewe. Siwezi,
Siwezi
neno lolote Bwana,
neno lolote
bila uwepo wako,
bila wewe Yesu.
Mamlaka, nguvu na uweza
Yote
ni zako ewe Bwana. Mamlaka, nguvu na uweza Na uweza ni zako.
Ziba halabu.
Nguvu ni zako Bwana, heshima na
Usiku wa leo Jehova, tunakiri
Sakade.
adhamu ni zako.
mamlaka na uweza ni zako.
Shalabakatabagade.
Tunakiri mamlaka na uweza ni zako.
Rakasobona Shekela.
Bwana, uko mahali hapa, tunatangaza uweza wako,
Shelaba.
All power belongs to you.
Sekaba.
tunatangaza ukuu wako, tunatangaza wewe ni mponyaji, tunasema wewe ni zaidi ya baba, tunasema hakuna kigumu na wewe, unaweza vyote Bwana, hakuna kigumu kisichowezekana.
Soko. Makalabu. Jesus. Mekalabu. Makaba. Repos Katalia.
Hey, Jesus, we proclaim your name.
Meshakata.
We proclaim your blood tonight.
Mekalia.
We proclaim your power tonight.
Zibalakush. Repa Soko.
We declare you are here. We declare you are mightier.
Jesus.
There is nothing that can stand before thee.
Shatabarazu. Makatabara Soko.
Jehovah, hakuna kama wewe Bwana.
Shata. Mekatobaka.
Kama ni uponyaji, uko mahali hapa.
Soko.
Kama ni kuinuliwa, inapatikana mahali hapa.
Shelabakato. Makabu. Mashia.
Bwana, we raise our hands to you, God.
Hey.
We declare your power.
Okoranta. Irabade Shaba.
We declare your King. We declare you're more than able.
Makule
Bwana, haujawahi kushindwa.
Mahande. Zibahande.
Unatamalaki Jehova. Haujawahi kushindwa. Haujawahi kushindwa Bwana.
Mekabala Hande.
Haujawahi kushindwa.
Zibala.
Wewe Bwana unafanya matendo yako ni makuu. Kazi zako Bwana ni makuu, yanajulikana kwa mataifa.
Makaba. Mkono wako.
Yesu, haujawahi kushindwa Bwana.
Tebaru.
Haujawahi kushindwa Yesu.
Haujawahi kushindwa.
Hey,
Iba.
uliponya vipofu
Mekabo
Bwana, ulifanya viwete wakatembea. Neno lako linasema popote ulipo uliacha umetenda mema.
Shabash.
Bwana, uko mahali hapa usiku wa leo, tunajua utatenda mema, tunajua unaenda kukutana na maisha yetu.
Ehehe.
We are receiving our revival tonight.
Jesus.
We are receiving our renewal tonight. We are receiving our awakening tonight.
Mekatabarade. Rapa Shataba.
In the name of Jesus. Kuna uamsho unaofanyika mahali hapa. Kuna mabadiliko yanayofanyika mahali hapa. There is exchange of power here tonight.
Pakasula. Makaliragade Shataba.
There is exchange of anointing here tonight. We are receiving your anointing, oh God.
Parade Shata. In
We are receiving your power tonight.
the mighty name of Jesus.
We are receiving your Holy Spirit tonight.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus, my Father, my God, reveal yourself strong.
In the name of Jesus. Shelaba. Makabu Saba.
Reveal yourself strong, my Father.
Zipekado Shata.
Reveal yourself strong, Jehovah.
Rande Kosobola.
Ngome zinaenda kuanguka.
Zipekabar.
Ngome zinaanguka usiku wa leo.
Jesus Kaba.
Ngome zinaanguka usiku wa leo.
Mekoparasula Bade.
Foundations are being shaken.
Rasiba Kotobo.
Foundations are being shaken tonight.
Shakata Barakato.
Foundations are being shaken tonight.
Makateba Zoparakato.
In the name of Jesus.
Jesus Kabarase.
Hey!
Shelabarusa.
Jesus!
Besabalus.
Jesus!
Set us free.
Jesus!
Manifest your power.
We need you, God. We need you, God.
Kabuzaba. We need you, Jesus.
We need you, Father.
Rekolabara.
Hey!
Shataba.
Tunakuhitaji Bwana.
Bwana.
Tunakuhitaji Jehova. Neno lako linasema that in the latter days your spirit shall be poured upon all flesh. Oh God, pour your spirit upon everyone tonight. May we have an experience like that one that happened to the disciples. My Father, Pentecostal experience, Jehovah. Let the fire of God burn tonight. Let the fire of God burn in our midst tonight. Let the fire of God burn in our midst tonight. May we experience your power tonight. May we experience your fire tonight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let every chain break. Let every chain break. Let every chain break. Let every chain break. In the mighty name of Jesus. Every captivity, we are coming out of them tonight in the name of Jesus. Oh, Bwana, tukuone Bwana,
Zibalaka. Zepaku. Ribabos.
tuone uzuri wako, tutafakari wema wako weponi mwako.
Ribahande. Mekata.
Bwana, weponi mwako kuna amani, weponi mwako kuna nguvu.
Makata.
Jesus. Hey. Ah, Bwana Yesu, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana Yesu, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana Yesu, yote yawezekana. Alipo, alipo Bwana Yesu, yote yawezekana. Yote,
Yanawezekana,
yote, yote,
yanawezekana, alipo
alipo, Bwana,
yanawezekana,
yote,
yanawezekana,
mambo yote
yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
alipo Yesu, yanawezekana,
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 yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
alipo, oh, mambo yote
yanawezekana,
yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana, yeah,
yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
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 yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
Yesu, yanawezekana,
yanawezekana,
yanawezekana, alipo Yesu,
yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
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 yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana,
Yesu, yanawezekana,
yanawezekana,
oh, oh,
yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana.
oh, yanawezekana.
Oh,
Mambo yote yanawezekana ndani yako Bwana.
Masopera.
Mambo yote yanawezekana ndani yako Yesu. My God,
Makade.
my God, we are just but pieces of clay and you are the potter, my God.
Ninash.
Tunakuamini wewe Bwana, mfinyanzi wetu. Mambo yote yanawezekana. Tunainua imani yetu kwako Bwana. Tunainua imani yetu kwako Yesu. Mambo yote yanawezekana kwako Jehova, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana,
Jehova, yanawezekana, yanawezekana kwako,
Habari zaidi Bwana
yanawezekana, yanawezekana.
yanawezekana,
ya vile
Tunaamini yanawezekana.
yanawezekana,
tulivyoambiwa juu ya
Vyote vinawezekana, vyote vinawezekana Bwana.
yanawezekana, vinawezekana, vinawezekana Bwana.
Hey.
Oh Jesus. Shande barantos katiba.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Oh,
Makatabo.
Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
Masia.
Unafanya mambo ambayo hey, mwanadamu hawezi kufanya.
Makataya.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Makatabo.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Bwana.
Haufananishi na kitu
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi Bwana.
Sheleba.
No one compares to you, God.
We give you glory.
No one compares to your power, Jesus.
Oh Jesus, haufananishwi, haulinganishwi Bwana.
Haufananishwi Bwana. Haulinganishwi Yesu. Yeah.
Oh, Shande, Obosheketa, Makatosketaya, Ozeketa Boshakata, Manakezo Koti Bashande, haufananishwi Bwana, haulinganishwi Bwana.
Haufananishwi. We give you glory. We give you glory. Makabaraboshe.
Oh, Boseborananeza, Kiboketa Boshataya, Boshaka Parande Sakaya.
Sila. Jesus. Selele balaba. Oh.
Oh, Jesus.
Silaba. Rekato.
Maneno mazuri.
Yeah.
Nikufananishe na nini Bwana?
Nikufananishe. Jesus kaba.
Nikulinganishe na nini? Wewe haulinganishwi. Bwana, wewe ni wa pekee.
Yaliba. Seba.
Hatujapata, tumetembea, tumetafuta, tumesonga, hatujapata wa kulinganishwa na wewe.
Sepalu. Zipaka. Zo. Selaba.
Mwambie Bwana, sijapata. Rekerebasharaba. Nikufananishe na nini Bwana? Tunapoenda kuimba wimbo huu, imba ukimaanisha. Hakika ukimwambia yeyote sikufananishi na yeyote, anazidi kutukuka na anazidi kuchukua nafasi yake. Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi. Wengine wanasema uko milimani, wengine wanasema uko makondeni, lakini nasema Bwana, hakuna mfano wako Bwana. Umeketi mahali pa juu Bwana, tunakutambua usiku wa leo. Ndio maana tumeacha starehe zetu, tunakuja kusikia, tunakuja kukupenda Bwana, tunakuja kukutafuta, tunakuja kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, uwezaye kutukweza kwa wakati wako.
Kaba. Makaba. Rekela.
Bwana wa majeshi, haujachelewa, haujakawia.
Aba.
You are on time, Jehovah.
Aba.
We love you, our maker.
Pakata.
Reke masatalaba rimasheketerebe.
Zipakade. Zobokara.
Mahali hapa ni pazuri, pamejaa nguvu za Mungu. Ramakatalaba. Inua moyo wa matarajio, inua moyo wa matarajio. Usikubali kupitwa na Bwana. Yuko hapa kutembea, yuko hapa kugusa, yuko hapa kuponya, yuko hapa kufungua hatima zetu. Bwana wa huruma, usinipite Bwana. Mwambie Yesu, usinipite, usinipite Bwana.
Usinipite. Tonight. Pass me not.
Hey, usinipite.
Shakara. Pass
Hey, usinipite Bwana.
me not.
Unapozuru wengine, Bwana usinipite.
Pass me not, my God. Pass me not, pass me not, pass me not.
Hey, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, anayetupatia nguvu ya kupikicha milima, anayetufunga mshipi wa nguvu, yuko hapa.
Yeah. Pass me not. Pass me not. Rikataba. Parakasolo.
Hey, hey, hey.
Yes. Zupakado Shalaba.
Nikufananishe na nini Bwana?
Kaba. Kabu.
Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Mwambie Bwana,
Nikufana
hey.
nini Bwana?
Mwambie ukimaanisha hakuna kama yeye.
Nikufana
Oh, Yesu.
na nini Bwana?
Hey. Hey, nikufananisha Yesu.
Nikufana
Oh, Yesu. Na nini?
na nini Bwana?
Oh, hey. Na kumbe wewe haufana. Na kuinulia mikono nikufananishe. Hey, inua mikono yako juu ya kichwa chako.
Nikufananishe na nini Bwana?
Haleluya. Nikufananishe Yesu. Oh, Yesu.
Nikufananishe na nini Bwana?
Oh, na nini yoyote Yesu.
Nikufananishe
Nikufananishe.
Tunakuinulia mikono yetu, ishara ya kujisalimisha chini ya ukuu wako uliye na mamlaka.
Shalibaka. Zepakato.
Hatuna wa kukufananisha na yeye wala wa kukulinganisha Bwana. Furaha yetu, amani yetu na nguvu zetu ni wewe.
Baba.
Matarajio ya mioyo yetu ni wewe. Tumekuona ukiwa mwaminifu. Asante maana umeanza nasi mikutano hii na uko tayari kuendelea pamoja nasi kutupenyesha. Bwana uko tayari. Tunakupisha, tunapisha Roho Mtakatifu, neema yako ikatutoshe.
Jesus.
Wacha ukumbi huu ukajae utukufu, ukajae huduma ya malaika kwa jina la Yesu.
Makato. Tela.
Bwana, tunafungulisha maisha yetu, mioyo yetu tumeileta kwako, macho yetu ya rohoni yakaweze kufunguliwa.
Jesus. Kaba.
Pokea sifa, utukufu na heshima, na ni kwa jina la Yesu. Na wote tunashangilia na kusema
Amen. Jesus.
haleluya, amen, amen, amen.
Shekaba.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tunatukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati kama hizi ni nyakati za baraka. Wanapefa tumependelewa na Mungu. Sijui kama unaona hivyo. Tumependelewa.
We give glory.
Hati ati tutapendelewa, tumependelewa.
Amen.
Majira haya ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuchukua viti vyetu tukaweze kukaa. Haleluya, haleluya. Namshukuru Bwana kwa usiku wa baraka. Hebu mtazame mwenzako, mwambie asante kwa kuja. Hey, mwambie tarajia kitu kwa Bwana. Tarajia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini Mungu wetu yuko hapa kutuhudumia usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya wageni wetu. Mimi naitwa Nancy Kiarie. Ukienda kwa YouTube utanikuta Nancy K Official. Bwana Yesu asifiwe. Natukuza Bwana kwa kunileta kwa hii huduma, amekuwa mwaminifu. Tunataka kuwa na muda mzuri wa kutoa matoleo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliambiwa tukiambiwa tunatoa matoleo tunashangilia. Haleluya, haleluya. Tunaenda kumtolea Bwana matoleo yetu usiku wa leo, ndio tuweze kuwa na kipindi kizuri kwa ajili ya wale marafiki zangu wengine, na wakaribisha wale ambao tulikuwa tunafanya presentation. As we give our offerings, tutakuwa tunawapatia a number. Bwana Yesu asifiwe. Naomba grupu ya kina Obajo waje hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu karibuni sana. Tunapenda wageni. Na pia tunashukuru Mungu, tunajua ni nafasi anatuextendia those connections. Nakumbuka tukianzia mwaka Dickson akiomba kwamba tupate pastor wetu apate connection. And this is part of the connection. Na haikuji ikiwa single, it is a team. Bwana Yesu asifiwe, it is a team. Mwambie mwenzako it is a team. Hatuletei mmoja, ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. We should give God all the glory. Makanisa ni mengi Kimana, mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaona tu kwa ajili ya watoto wangu in Pefa nitatuma watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako kama hautajua majira yako ya kutembelewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuheshimu Bwana na matoleo yetu. Tunaenda kumwambia Bwana utukufu ni wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua ametenda, atatenda. Ni nani anajua Bwana atamtendea? Ni nani anajua Bwana atamtendea? Utukufu tunampa yeye, sifa, maabudu na kila kitu. Haleluya. Tunapoimba wimbo huu tukiwa tumetulia, utaleta sadaka yako. Muheshimu Bwana na matoleo yako, hautapungukiwa na chochote. Haleluya. Utukufu ni wako Bwana. Haleluya. Utukufu tunakupa wewe, utukufu na heshima. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya.
Heshima tunampa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh Jesus, we love you.
Hallelujah.
We love you. Hallelujah in the highest. Lord, we give you all our praises.
Shatarababosa.
You are beautiful.
Tusimame kwa miguu yetu wakati huu.
God Almighty, we love you.
Ramo shatariando lobobozoyo boshikarianda lababosaya.
Limasheketebeyana.
Shantara baboria baboshata lababosaya.
Yana masayana mayandere.
Inua mikono yako mwabudu Bwana.
Oh, Yesu. Takatifu.
Tunapojiweka wazi kusikia neno la Mungu usiku wa leo na kupokea kile Bwana kwa ajili yetu.
Takatifu. Oh, Yesu.
Inua mikono, mwambie Bwana usinipite.
Hakuna kama wewe Bwana. Tunakuinulia mikono yetu kwa ajili yako Bwana.
Bwana, niko hapa kwa ajili yako. Yesu, Yesu, Yesu. Oria baboshaka la baboria baboshaka.
Ai, jina lako ni kuu sana Bwana.
Roho wa Bwana yuko mahali hapa.
Oh Jesus,
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
you are here, God.
Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Oh Jesus. Oh,
Oribashata la baboria bashanda.
rima
Kuna mtu anakumbukwa leo na Bwana Yesu.
Yeah, Jesus.
Ribabashata la baboria babashanda la babosaya.
Nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana.
Mwenye huruma nyingi, mwenye huruma nyingi.
Hallelujah. Mwenye nguvu na uweza umetukuka.
Huruma zako Bwana ni mpya kila asubuhi. Kwa ajili ya wema wako angamiza.
Napenda kumshukuru askofu na mke wake kwa kuniruhusu kuja hapa Kajiado Loitoktok.
I have never preached in Kimana since Adam.
Sijawahi hubiri Kimana tangu wakati wa Adamu.
I've preached in Kimana.
Nimehubiri Loitoktok mahali ambapo nilimpata mke wangu, lakini sijawahi hubiri Kimana.
And so this is a great privilege given to us to the glory of God.
Kwa hiyo hii ni fursa ya baraka ambayo Mungu ametupatia kwa utukufu wake.
Thank you very much, Bishop, for accepting me to be your friend.
Asante sana askofu kwa kuniruhusu niwe rafiki wako.
It's not a must to be accepted.
Si lazima ukubalike.
And especially time like now when we have all sorts of preachers.
Hasa wakati kama huu tuna mahubiri mengi.
All sorts of preachers. Wahubiri wengi.
Wahubiri wengi.
With all sorts of doctrines.
Na mafundisho mengi.
But I thank God that you have accepted me as a man of God.
Lakini nakushukuru umenikubali kama mtumishi wa Mungu.
On behalf of the team from Nairobi.
Kwa niaba ya timu kutoka Nairobi.
Thank you very much.
Asante sana.
And Mom, thank you very much for accepting us.
Mama, asante sana pia kwa kutupokea.
I have been with Mary for 25 plus years.
Nimekuwa na Mary kwa miaka 25.
And I know there are things that I would want to do, but if she tells me no, don't do that.
Anajua kwamba kuna mambo ambayo akiambiwa asifanye haezi akafanya.
Sometimes even if I do them, might be quite tricky.
Wakati mwingine nikiyatenda yanaweza kuwa yanachanganya kidogo.
So Mama, I appreciate you.
Mama, nakushukuru sana.
Amen. Thank you for accepting us to come and be in this house.
Asante kwa kuturuhusu tuje tuwe mahali hapa.
Also respect your children.
Na pia naheshimu watoto wako.
I really love the children of the pastors.
Ninapenda sana watoto wa wachungaji.
My son Levi has a ministry for the pastor's children.
Kijana wangu Levi ana huduma kwa ajili ya watoto wa wachungaji.
And so we really respect the children of the pastors.
Kwa hiyo tunaheshimu sana watoto wa wachungaji.
If there are people who give the ultimate sacrifice for ministry, are the children of the pastors.
Kama kuna watu ambao wanatoa dhabihu ya juu sana kwa ajili ya huduma ni watoto wa wachungaji.
So we really thank God for your children, man of God.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wako, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
To God be the glory. We can take our seats.
Utukufu kwa Mungu, tunaweza tukaketi.
And one more time, please appreciate my wife, Mary Ndonga.
Na mara nyingine mpigieni mke wangu Mary Ndonga makofi.
Amen.
Amen.
In Nairobi, I call her Mary Wangu.
Kule Nairobi huwa namuita Mary wangu.
Mary Ndonga, yes.
Mary Ndonga.
To God be the glory. I came with my pastors, Pastor John, Pastor Joshua, Mrs. Joshua, and also my son, my firstborn son, Levi. God bless you so much for accompanying me. You're blessed.
Asanteni sana kwa kuja pamoja nami, Pastor Joshua, Pastor John na mke wake. Asanteni sana.
Thank God for also all the leaders and the workers together with Bishop Lomnyak
Asante sana kwa huduma wote na watendakazi pamoja na Askofu Lomnyak
and the entire church. God bless you so much.
Na kanisa lote nzima, Mungu awabariki sana.
This evening, for the remaining minutes,
usiku wa leo, kwa dakika ambazo zimesalia,
I want to speak to us
nataka kutuzungumzia
about the miraculous anointing.
kuhusu miujiza yenye upako.
No.
Upako wa miujiza.
Yes.
Amen.
Miraculous anointing.
Upako wa miujiza.
I have been with my Bible for some time.
Nimekuwa na Biblia yangu kwa muda.
I got born again in 1988.
Niliokoka mwaka wa 1988.
I began to minister in 1990.
Nikaanza kuhudumu mwaka wa 90, mwaka wa 90.
And since that time, I have been actually reading my Bible.
Na kutoka wakati nimekuwa nikisoma Biblia yangu.
And I have realized something.
Na nimegundua kitu,
that the message is Christ.
kwamba ujumbe ni Kristo.
Everything else empties itself in Christ.
Chochote kingine kinapata nafasi yake katika Kristo.
And whatever we speak this weekend,
Na kile ambacho tutakuwa tukizungumzia weekend hii,
our intention
makusudi yetu ni kumdhihirisha Kristo,
is to reveal Christ, is to present Christ, him who was born by a virgin woman,
ni kumlete Kristo, yeye aliyezaliwa na bikira,
and he was raised,
na akalelewa,
and at the age of that years,
na akiwa na miaka 30,
he began to do his purpose, his divine purpose.
na akiwa na miaka 30 akaanza kufanya kusudi lake la kiungu.
For 3.5 years, Jesus was able to actually capture every aspect of humanity
Kwa miaka 3.5, Yesu alikuwa na uwezo wa kuweza kushika chochote ambacho kinahusiana na ubinadamu,
and reveal all dimensions according to the will of God.
na akaweza kufunua mambo yote ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu.
Jesus I'm talking about,
Yesu ambaye namzungumzia,
this is a man that was followed by the learned and the unlearned.
huyu ni mtu ambaye alifuatwa na waliosoma na wale ambao hawakuwa wamesoma.
Very learned people.
Wale ambao wamesoma sana walimfuata Yesu.
They followed Jesus. Their education evaporated from their heads.
Masomo yao yaliweza kutoka vichwani mwao.
The very illiterate people,
Wale ambao hawajasoma kabisa kama Petero, Biblia inasema
like Peter, the Bible says that they were not schooled.
kwamba hawakwenda shule,
They were fishermen,
lakini walikuwa wavuvi wa samaki kulingana na Biblia.
according to the Bible. The fishermen
Wavuvi wa samaki ama wavuvi,
or the fisheries was the most least career that a man would do.
uvuvi ulikuwa ni kazi duni sana ambayo mtu angeweza kufanya.
For you needed not any training.
Hauko unahitaji taaluma yoyote.
As far as you know how to deal with the world of the water.
Ilikuwa inapasa tu ujue jinsi ya kuweza kuhusika na maji.
But they followed Jesus.
Lakini walimfuata Yesu.
Can I tell you something tonight?
Niwaambie kitu usiku wa leo.
That even demon-possessed men,
Hata wale ambao wamepagawa
they also followed Jesus.
walimfuata Yesu.
They found their ways to the presence of him.
Walipata nafasi yao katikati ya watu.
I'll not forget to remind you that even tax collectors, those who were actually praying, they were presenting or representing the government of Rome.
Na sitasahau kuwakumbusha hata watoza ushuru, wale ambao walikuwa wanawakilisha utawala wa Rumi, walikuwa Wayahudi,
Yes, they were Jews, but they were working in favor of the Roman Empire.
lakini walikuwa wanafanya kwa ajili ya utawala wa Rumi.
They betrayed the Jews. They betrayed the Jews.
Waliweza kuwasaliti Wayahudi.
But when they heard of Jesus,
Lakini waliposikia kuhusu Yesu,
somebody like Zacchaeus, he actually came and he determined to see Jesus.
mtu kama Zakayo alikuja na akatamani kumwona Yesu.
Some people like Matthew, they left the receipts of the collecting of taxes at the booth of the tax collection.
Watu kama Mathayo waliachana na risiti za kutoza ushuru.
When they heard of Jesus,
Wakati walisikia kuhusu Yesu,
they forgot everything and followed Jesus.
wakasahau kila kitu na wakamfuata Yesu.
What about the prostitute on the streets?
Je, wale kahaba katika miji,
Women who are committed to do the street work.
wanawake ambao walikuwa wamejitolea kufanya kazi ya mitaani, walipomsikia Yesu,
When they heard Jesus, there was something about the voice of Jesus
kulikuwa na kitu kuhusu sauti ya Yesu ambayo walimfuata Yesu.
that they followed Jesus. And can I tell you something tonight?
Niwaambie kitu usiku wa leo,
Anyone who came to Jesus,
yeyote aliyekuja kwa Yesu,
no matter what kind of a status he carried, no one met Jesus and remained the same.
haijalishi alikuwa kwa hali namna gani, hakuna aliyekutana na Yesu na akabaki jinsi alivyokuwa.
He changed women, he changed men.
Alibadilisha wanawake, alibadilisha wanaume.
No one encountered Jesus and he remained the same.
Hakuna aliyekutana na Yesu na akabaki jinsi alivyokuwa.
And the Bible says that Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Na Biblia inasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus of Nazareth, he who walked in Nazareth, in Jerusalem, he actually walked in Jericho.
Yesu wa Nazareti, yeye aliyetembea Nazareti, Jerusalem, aliyepitia Yeriko,
The same Jesus.
Yesu yule yule,
He is the same yesterday, today, and forever.
yeye yule jana, leo na milele.
And I have a conviction that tonight, in town of Kimana, Loitoktok, Kajiado, this Jesus, this Jesus, he's gonna meet somebody tonight.
Na nina ushawishi kwamba leo katika mji wa Kimana, Loitoktok na Kajiado, huyu Yesu, huyu Yesu
He's gonna meet somebody tonight.
atakutana na mtu usiku wa leo.
He's gonna do something tonight.
Atakutana na mtu usiku wa leo. Atafanya jambo usiku wa leo.
Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
The book of Acts of Apostles,
Kitabu cha Matendo ya Mitume
chapter 10 and verse 38.
10:38.
The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth.
Biblia inasema
How God anointed Jesus of Nazareth.
jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti,
How he anointed him
jinsi alivyompaka mafuta na nguvu.
with power. He was not anointed with weakness.
Hakuweza Na udhaifu,
He was not anointed with confusion.
hakupakwa na kuchanganyikiwa,
Because the gospel of Christ is not the gospel of confusion.
kwa sababu injili ya Kristo si injili ya kuchanganya.
And tonight, I want to present to you Jesus in simplicity.
Na usiku wa leo nataka kuwaletea Yesu,
Jesus in simplicity.
Yesu katika hali ambayo utaelewa,
Because wherever he was presented, hey, wherever he was revealed, he is a miraculous God.
kwa sababu kila mahali alipodhihirishwa, kila mahali alipodhihirishwa alifanya mambo ya miujiza.
The Bible says how God anointed him, Jesus of Nazareth, with power.
Biblia inasema jinsi ambavyo Mungu alimpaka mafuta Yesu wa Nazareti na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
With power.
Na nguvu
He anointed Jesus of Nazareth with power, and he healed all diseases.
alimpaka Yesu wa Nazareti na nguvu, na akaponya magonjwa yote, akaponya magonjwa yote.
He healed all diseases. I declare tonight, in the name of Jesus, that this Jesus,
Natangaza usiku wa leo kwa jina la Yesu kwamba huyu Yesu, kwamba huyu Yesu
he is not Jesus of weakness.
si Yesu wa udhaifu,
He is not Jesus of confusion.
si Yesu wa kuchanganyikiwa,
He is Jesus of clarity.
ni Yesu ambaye anadhihirika waziwazi,
He is Jesus. He is anointed with power.
amepakwa na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
I know that tonight he is going to manifest his authority in this house.
Ninajua leo ataenda kudhihirisha nguvu zake, utawala wake mahali hapa.
If you believe it, shout yeah.
Kama unaamini sema ye.
If you believe it, shout yes.
Kama unaamini sema ye.
If you believe it, shout hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
This Jesus that even witch doctors, when they heard about him, they said, sell to us that power.
Huyu Yesu ambaye hata wachawi waliposikia kumhusu walisema tuuzie hiyo nguvu.
They forgot their witchcraft.
Walisahau uchawi wao,
They forgot their witchcraft.
walisahau uchawi wao,
And they pleaded with the apostles.
na wakaweza kuwasihi mitume, wakasema tuuzieni.
Hey, they said, sell to us. Hallelujah.
Haleluya!
We are willing to give any price.
Tuko tayari kupeana gharama yoyote, tupatie hizi nguvu.
But give us this power. And the apostles told Simon of Zealot, they said, Simon, get lost with your money.
Na mitume wakasema, Simioni,
Get lost with your money.
hatutaki fedha yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Nobody can buy. Nobody can buy.
Hakuna anayeweza kununua, hakuna anayeweza kununua nguvu za Mungu, hakuna anayeweza lipia nguvu za Mungu.
No one can buy the power of God. No one can pay the power of God. The power of God. No one can buy the power of God.
Nguvu za Mungu hakuna anayeweza kununua.
The power of God.
Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu,
Nothing, nothing that can be exchanged with the power of God.
hakuna kinachoweza kubadilishanwa na nguvu za Mungu.
No seed, no amount, no prophetic seed.
Hakuna mbegu, hakuna kiwango, hakuna mbegu ya kinabii ambayo inaweza kununua nguvu za Mungu.
Nothing that can buy the power of God. Do I have a witness tonight?
Niko na mshahidi usiku wa leo.
Hey!
Hey.
Said, get lost with your money.
Akasema sitaki fedha yako.
Namahando koshadaha. Ayabohosha he. Mande kamo shada hahasha. This man Jesus,
Huyu mwanaume Yesu,
that even the nobles
kwamba hata wakuu
most connected with the government,
ambao wamehusika sana na government na serikali walisema,
they sit in the board that made decisions.
walikaa katika ile kamati ambayo inafanya maamuzi, lakini walipomsikia Yesu, haleluya, walipomsikia Yesu
But when they heard Jesus, hallelujah! When they heard Jesus, they decided to meet him at night.
walikusudia kumkuta usiku,
They decided to meet him at night.
walipanga kukutana naye usiku.
Let me tell you something about Nicodemus.
Wacheni niwaambie kitu kuhusu Nicodemus.
Bishop, we always speak ill about Nicodemus.
Askofu, huwa tunaongea mara nyingi ubaya wa Nicodemus,
And we say that he came like a hypocrite to see Jesus at night.
na tunasema kwamba alikuja kwa njia ya unafiki usiku kwa Yesu.
For the first time, I want to represent in the court of humanity the position of Nicodemus tonight.
Kwa mara ya kwanza Nataka kulete katika hali ya wanadamu kuhusu Nicodemus.
I want to represent him as his lawyer.
Nataka kumlete kama wakili.
I want to challenge the long doctrine and the long understanding of the scripture in the book of John chapter 3.
Nataka kuja kuondoa mafundisho mabaya kuhusu kitabu cha Yohana 3.
Nicodemus was not a hypocrite.
Nicodemus hakuwa mnafiki.
He was just a busy man.
Alikuwa tu mtu ambaye alikuwa busy.
His time was so precious.
Muda wake ulikuwa umejaa sana.
The Bible says that he was a noble man.
Biblia inasema kwamba alikuwa mtu mkuu.
But that, I don't know, I think that's not the right interpretation, a noble man. That is to mean that this is a man who was sitting from one board to another.
Hiyo ni kumaanisha ambaye alikuwa anakaa,
His time was valued. His time was valued. His time was very precious.
muda wake ulikuwa unadhaminiwa sana. Alikuwa anakaa kamati moja baada ya nyingine.
And according to the economical setup of the day,
Na kulingana na hali ya uchumi wa wakati ule,
it needed Nicodemus to look at the opportune time
ilimhitaji Nicodemus angalia wakati unaofaa,
when he can see Jesus without distraction.
wakati anaweza kutana na Yesu pasipo pingamizi.
After sitting in the education board, after sitting on agricultural board, after sitting on the financial board, after sitting in Sanhedrin board, after having to answer this and that for the Roman Empire, I need an opportune time
Nikitoka kwenye kamati zote kukutana na walimu, kukutana na mambo mengi, ningetaka kukutana na Yesu kwa wakati unaofaa,
when I cannot be distracted.
wakati ambapo hakuna kitu kitanikatiza.
And the time that was left
Na wakati ambao ulikuwa unafaa
was just the time of the night.
ni wakati wa usiku tu.
He came.
Alikuja.
Let me tell you, noble men cannot hide.
Acheni niwaambie, watu wenye heshima hawawezi kujificha.
They are known. Their calendars are known. Their movement is known by the government of the day. And so Nicodemus could not hide, whether during the day or during the night.
Nicodemus angeweza kujificha mchana ama usiku, maana kalenda za watu wenye hadhi huwa zinajulikana hata na serikali.
There are people who sit in a certain place in the society that they cannot hide.
Kuna watu wanakaa kwenye jamii
And some of those people is like Apostle Ndonga.
mahali ambapo hawezi kujificha. Watu kama hao ni Mtume Ndonga.
Even if I want to commit sin, I don't know where I can hide myself.
Hata nikitaka kufanya dhambi sijui mahali mimi naweza kujificha,
Because I don't know who doesn't know Apostle Ndonga anywhere. We were with the bishop this evening.
kwa sababu sijui
And wherever we went, we met people who know us.
ni nani anijui. Tulikuwa na askofu jioni ya leo, na kila mahali tunaenda tunapata tu watu wananijua.
I travel from outside the country, and wherever I go, I cannot actually spend the whole day without having somebody say, "Hey, Apostle Ndonga."
Huwa natembea nje ya nchi na kila mahali naenda siku haiwezi isha pasipo mtu ataniambia habari yako Apostle Ndonga.
Because when you become noble in the kingdom,
Kwa sababu ukiwa na hadhi katika ufalme.
Bishop, I really love this sound. This sound is good.
Napenda hii sauti, hii sauti ni nzuri, inaweza kuchangamsha,
Very enticing. It can make us to be here the whole night.
inaweza fanya tukae hapo usiku wote.
I'm enjoying this. Please, who connected this?
Nafurahia sana. Nani aliunganisha hizi?
Who connected this evening?
Nani aliunganisha hizi?
Is this you? Is it you? I'm happy. I'm very happy.
Nimefurahia. Thank you.
Nicodemus asked Jesus,
Nicodemus akamuuliza Yesu,
"Hey, Master,
Mwalimu,
I have been hearing your things. I have been hearing your gospel. Your story is everywhere.
nimekuwa nikisikia injili yako, hadithi yako iko kila mahali.
What can I pay
Ni nini naweza kulipa
to join this group,
niweze kuingia kwenye hiki kikundi ili niwe mmoja wa hawa?
to become a member here?" He came with one intention,
Alikuja na kusudi moja,
not to spy,
sikuja kupeleleza, lakini kujiunga.
but to join. So that proves me light that Nicodemus was not hiding To come to see Jesus because he has already made his mind.
Kwa hiyo
I am meeting him to join him. And I challenge somebody tonight in the name of Jesus.
Yes.
We are not gathering in these revivals just to see that man from Nairobi.
Ndio.
We are here because we have made our mind.
Yes.
We have come to meet Jesus.
Yes. Ndio.
We have come for our miracles.
Yes.
We have come to become one together with all those who are born again.
Kama jinsi ambavyo Nicodemus hakujificha, hata na sisi usiku wa leo hatujakuja tu kumuona mhubiri, tumekuja hapa kuunganika na huyu Yesu.
And when Jesus noticed that this is a serious man,
Na wakati ambapo Yesu alijua huyu mtu ni mtu anayemaanisha, aliamua
he decided to have a serious conversation.
kukuwa na mazungumzo ya kina.
Don't just have a conversation with jokers.
Usikuwe tuna mazungumzo na wenye mizaha.
So Jesus, he said, Nicodemus, sit here.
Yesu akasema, Nicodemus, kaa hapa,
You have actually introduced a very serious discussion,
umelete mjadala muhimu sana
and I want to answer you.
na nataka kukujibu.
And he said, Nicodemus, I don't care who you are and how many parties you are a member and how many, merry-go-round you are a member.
Na akasema, Nicodemus, sijali wewe ni nani na wewe uko kwa chama ngapi,
I don't care how many chairs that you have with Safaricom and other great companies. But I am here to tell you, Nicodemus, I am here to tell you, Nicodemus, that you can't join here.
sijali una hisa zinatoshana aje, lakini niko hapa kukwambia Nicodemus, niko hapa kukwambia Nicodemus kwamba huwezi jiunganisha hapa, hauwezi ukaingia hapa, hauwezi ukakuwa mmoja wa hawa,
You can't join here. You can't become a member here. You can only be born here.
lazima uzaliwe hapa.
You can only be born here.
Hey! Lazima uzaliwe hapa, hauwezi ukajiunga hapa.
You cannot join here. There is no amount of money you can pay.
Hakuna kiwango cha pesa unaweza kulipa,
There is no amount of service you can do.
hakuna huduma unaweza kutoa.
Nicodemus, you can only be born.
Nicodemus, ni lazima uzaliwe
The way of being part of this,
ili uwe mmoja wa mahali hapa, lazima uzaliwe.
you must be born again.
My God.
Bishop, we have a problem
Askofu, tuna tatizo.
of having people in our churches
Tuna watu kanisani
who have joined the church.
ambao wamejiunga na kanisa,
But we have another group
lakini tuna kikundi kingine
that is born in our vision.
ambao wamezaliwa kwa maono yetu.
When you join,
Wakati umejiunga,
it is to mean
inamaanisha
if you have another more popular party,
kama utapata chama kingine chenye umaarufu,
you can deregister to register.
unaweza ukatoka hapa ukajiunga na hapa,
You can quit to join.
unaweza kujichuja ukajiunga.
If somebody come with a white turban in Kimana,
Kama mtu akikuja na kilemba cheupe
and he looked like he is serious because he prophesied when he is saying chiri, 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 chiri.
na anakaa ni kama anamaanisha, maana anatoa unabii akisema chiri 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 chiri,
You quit
unajichuja
from the previous to the latter
kwa kanisa la kale, unaingia kwa hii sasa,
because you are a joiner. You are a joining member.
kwa sababu
You register to any popular thing.
wewe ni kujiunganisha, unajiunganisha, unaweza ukaingia mahali popote ambapo pana umaarufu.
But this Jesus, he told Nicodemus, one secret of the kingdom.
Lakini huyu Yesu alimwambia Nicodemus,
Hallelujah.
siri moja ya ufalme, haleluya,
You must be born.
lazima uzaliwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This night, in the next few minutes,
Usiku wa leo, kwa dakika ambazo zinakuja,
I want to introduce to you
nataka kuwaletea
Jesus, the miracle worker.
Yesu mtenda miujiza.
He met dead children.
Alikutana na watoto ambao wamekufa,
They are in their casket.
ambao wako kwenye jeneza.
He touched the casket and boys jumped back.
Akaguza jeneza na vijana wakarudi uhai.
Hey!
Hey!
He met
Alikutana
widows crying
wajane wakilia
because they have lost their husbands.
kwa sababu wamepoteza waume zao,
And he comforted them.
na akawafariji.
He met dead Desperate people
Alikuta watu ambao wamepoteza matumaini,
who needed their lives to be changed.
ambao walihitaji maisha yao yabadilishwe.
Have you forgotten the woman with the blood, issue of the blood?
Mmesahau mwanamke mwenye alikuwa anavuja damu kwa miaka 12.
For 12 years, she was excommunicated from the church.
Alikuwa hata fukuzwa kanisani.
The synagogues, she couldn't enter.
Sinagogi hangeweza kuruhusiwa.
She could not be allowed to be anywhere near the high priest.
Angeweza kuruhusiwa kukua karibu na kuhani mkuu.
She was not only suffering the hemorrhage, the bleeding.
Hakuwa tu anateseka na hali tu ya kuvuja damu peke yake,
She was also suffering
lakini pia alikuwa anateswa
the community rejection.
na kutengwa na jamii.
How many people knows that community rejection is the worst depression one can go through?
Ni wangapi wanajua kwamba kutengwa kwenye jamii ni jambo ambalo linaleta hali ya kufadhaisha sana?
She had spent all what she had.
Alikuwa ametumia chochote alichokuwa nacho,
She gave it to herbalists.
akapeana kwa
Herbalists.
watu wa mitishamba,
Yes. She paid the witch doctors.
akalipa wachawi,
She paid for black magic.
akalipia wapiga ramli,
She paid all kind of witch doctors.
akalipa wachawi wa namna yote ile,
She paid some prophets who does not shave their beard.
akalipia mpaka manabii ambao hawanyoi ndevu zao,
She paid this and that
akalipa huku akalipa kule,
until she lost everything.
mpaka akapoteza kila kitu.
She have lost her blood.
Amepoteza damu yake,
And now she has lost and exhausted all that she has.
na sasa amemaliza chochote alichokuwa nacho.
Hey, she has lost everything.
Amepoteza kila kitu.
Only thing that is waiting
Na kila kitu, kile kitu ambacho alisaa kilikuwa kimesubiriwa peke yake
is the day she collapse and die.
ni kuanguka tu na akufe.
And death was also looking like it was rejecting her.
Na pia kifo kilikuwa ni kama kinamtenga.
Every day she woke up waiting to die.
Kila asubuhi angeamka anasubiri kufa,
But the death was running away.
lakini kifo kilikuwa kinamkimbia.
But one day,
Lakini siku moja
she heard a voice.
alisikia sauti.
There was a commotion in the city.
Kulikuwa na kelele katika mji.
There was a commotion in the town.
Kulikuwa na kelele kwenye mji.
Was it because women were exchanging the merchandise and the tomatoes?
Je, ni kwamba watu walikuwa wanauza nyanya na vitu vingine?
Is it because it was Kimana Market Day?
Ama ni kwa sababu ilikuwa siku ya soko Kimana?
Is it because Maasais were selling their livestock?
Ama ni wakati ambapo Masai walikuwa wanauza mifugo yao?
What was this commotion about?
Hii kelele ilikuwa ya nini?
It's because the miraculous Jesus, he was in town.
Ni kwa sababu Yesu mtenda miujiza alikuwa kwenye mji.
Hey!
Hey!
Something supernatural was not only touching women, but was touching the streets.
Kitu cha kiungu.
It was touching the foundations. It was touching the roads. It was touching the weather. It was touching the atmosphere. And I say to somebody tonight, in the name of Jesus, this is the night of miraculous.
Na nasema usiku wa leo kwa jina la Yesu,
It's something extraordinary, something supernatural.
usiku wa leo ni usiku wa miujiza. Kuna kitu ambacho si cha kawaida, kitu cha kiungu kinaenda kutingisha misingi, kinaenda kubadilisha wanaume na wanawake, kinaenda kubadilisha anga.
Gonna shake the foundations. Gonna shake women and men. It's going to shake the atmosphere. I declare to somebody in the name of Jesus.
Natangaza kwa mtu kwa jina la Yesu. Hey.
When she heard, she tried to listen whether is
Kati alisikia, akaanza kusikiliza, je, ni nani?
it the political rallies?
Je, ni wanasiasa
Is it the popular politicians in town?
ama ni yule mwanasiasa mashuhuri amefika kwenye mji?
She was told no.
Akaambiwa hapana, Yesu wa Nazareth ako kwenye mji.
Jesus of Nazareth is in the city. She said, what did you say?
Akasema, mnasema aje?
Jesus.
Yesu.
She heard women shouting, Jesus.
Akasikia wanawake wakisema Yesu.
She heard young children shouting, Jesus.
Akasikia watoto wakisema Yesu.
She heard blind Bartimaeus shouting, Son of David.
Akasikia kipofu Bartimayo akisema mwana wa Daudi.
She heard the rejected ones shouting.
Akasikia waliotengwa wakipaza sauti wakisema Mesaya,
They were saying, Messiah. They were saying, Maranatha.
wakisema Maranatha.
Akasema,
I remain here.
sitabaki hapa,
I am going to break the protocol.
ninaenda kuvunja taratibu.
Tonight, we're going to break the religious protocols.
Usiku wa leo tunaenda kuvunja taratibu za kidini.
We're going to break the culture, the traditional protocols.
Tunaenda kuvunja
Why?
taratibu za tamaduni.
Greater than Solomon is in Kimana town.
Mkuu kuliko Sulemani yuko Kimana.
Greater than Moses is in Kimana town.
Mkuu kuliko Musa yuko Kimana.
Greater than Moses is in Kimana town.
Mkuu kuliko Musa yuko Kimana.
What is his mission?
Na kusudi lake, kusudi lake
What is his mission? How God anointed Jesus of Nazareth with power, with power, with power, with power.
jinsi ambavyo Yesu alimpaka Yesu wa Nazareti na nguvu, na nguvu, na nguvu, na nguvu.
Wherever he went, hey,
Hey, hey, hey.
wherever he went,
Mahali alipoenda.
hey,
Hey,
hey, hey, hey, Jesus!
hey, hey, hey. Yesu.
Hey!
Hey.
Greater than any other prophet is in this house tonight.
Mkuu kuliko manabii wote yuko kwenye nyumba hii usiku wa leo.
I know him. I know him. He is my friend.
Namjua, namjua, ni rafiki yangu.
I know when he is present. I know when he is present.
Najua uwepo wake. Najua wakati ambapo yuko.
I know what he told me this morning.
Najua kile ambacho aliniambia asubuhi ya leo.
He told me, my son, go and liberate my children.
Aliniambia, enda uwakomboe watu wangu.
Break the Babylonian walls.
Enda uvunje kuta za Babiloni.
Break the captivity. Open the doors. Open the gates.
Fungua milango, fungua malango.
Set them free. Break the chains.
Waeke huru, vunja.
Break the fetters.
Vunja kila kongwa.
Hey, break the case.
Vunja kila.
He said, my son, heal the barren women.
Alisema, kijana wangu, enda uwaponye wale ambao ni tasa.
Heal the barren women.
Enda uwaponye tasa.
He said, my son,
Akasema, kijana wangu,
go and kill the cancer.
mwana wangu, enda uue kansa.
The cancer. Go and cast out devils.
Enda utoe mapepo.
Go and set free my people.
Enda uweke watu wangu huru.
Because greater than Solomon is in the house.
Kwa sababu mkuu kuliko Sulemani yuko kwenye nyumba.
Hallelujah. What is it that God can't do?
Hakuna kile ambacho Bwana hawezi kukifanya.
What is it that my God can't do?
Ni kipi hicho Mungu wangu hawezi kukifanya?
God who selected me after severe heart attack.
Mungu aliyenifufua
What is it that my God cannot do?
baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo, Mungu aliyeniumbia moyo mwingine mpya, ni nini hawezi kukifanya?
God who created for me a new heart. What is it that God can't do? The devil is a liar tonight. I came to declare the devil is a liar tonight.
Shetani ni mwongo usiku wa leo. Nimekuja kutangaza shetani ni mwongo usiku wa leo.
The devil is a liar tonight.
Shetani ni mwongo usiku wa leo.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Raka kaba hasa kaka pora kande po sata pe reka po rasande tehe. In the Name of Jesus, Son of the living God, I declare miraculous in the atmosphere.
Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, natangaza miujiza kwenye anga.
I declare miraculous in the atmosphere.
Natangaza miujiza kwenye anga usiku wa leo, usiku wa leo ni usiku wa muujiza wako.
Tonight, tonight is your night for your miracle. Every sugar diabetes in the name of Jesus is going to bow to Jesus.
Watu wanawekwa huru usiku wa leo kwa jina la Yesu. Leo
Every disease, every sickness tonight must bow to Jesus.
kila ugonjwa usiku wa leo lazima iname mbele ya Yesu.
Every blood pressure, every swollenness, tumors
Kila kuvimba
must bow to Jesus.
lazima kusujudu mbele za Yesu.
7 women right now.
Wanawake saba saa hii, wanawake saba saa hii,
7 women right now. Fibroids are now disappearing. Fibroids are disappearing right now.
uvimbe sasa unaondoka.
7 women right now.
Watu saba sasa,
Fibroids are disappearing in the name of Jesus.
uvimbe unatoka kwa jina la Yesu.
I declare a miracle.
Natangaza muujiza.
7 women receive your miracles right now in the name of Jesus.
Wanawake saba, pokea muujiza kwa jina la Yesu.
That fibroids.
Huo uvimbe
That cyst. That cyst, that tumor.
huo uvimbe, huo uvimbe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. That uterus is free right now. That uterus is free right now.
Hiyo njia ya uzazi sasa iko huru sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mama, Mama, you will not breathe again. You will not breathe again.
Hautamwaga damu tena
Because that swollenness is now drying away.
kwa sababu uvimbe unaisha sasa.
That tumor is now drying away.
Huo uvimbe unaisha sasa.
That tumor is dying tonight.
Uvimbe huu unakufa leo.
Listen to this.
Sikiliza hii.
If you are in this church
Kama uko kwenye hii kanisa
and you have been having a serious pains on your heel,
na umekuwa na uchungu kwenye kisigino chako hapa,
here, very severe pain in your heel,
kuna uchungu mwingi kwenye kisigino chako
here.
hapa,
Sometimes it is too much that you cannot even walk.
wakati mwingine ni uchungu sana hata huwezi kutembea.
There are certain shoes that you cannot even wear.
Kuna viatu huwezi ukavaa.
Sometimes it comes and then it goes, it comes again.
Wakati mwingine inaisha alafu tena inarudi tena.
In the name of Jesus, wherever you are standing right now, I am speaking to that heel bone.
Kwa jina la Yesu, mahali unaposimama saa hii, na uzungumza na hicho kisigino,
I speak to that heel bone right now.
nazungumzia hicho kisigino sasa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command it to heal right now.
Na inaamuru ipone sasa.
I declare your healing tonight. In the name of Jesus, receive that healing.
Natangaza uponyaji wako sasa kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako.
Hey, miracles. Mandaka, pahasa, poria.
Miujiza.
Anyone here who have been suffering ulcers?
Kuna mmoja ambaye ako na vidonda vya tumbo.
You have been having some problem, acid, ulcers.
Umekuwa na vidonda vya tumbo.
Anyone?
Mmoja,
Come in front.
kuja hapa mbele.
This is the night for your miracle.
Huu ni usiku wa muujiza wako kwa jina la Yesu.
The name of Jesus. Mahate kapohosia pa. Yateka no shata. Let us start there. Let us start there.
Wacha asimame hapo.
Yeah, posha haraka has. Mezando koposa payarada. Do we have any cripple? Do you have any cripple? Please leaders, get the mic.
Je, tuko na kiwete?
Get the mic. Do you have any cripple in this house?
Je, kuna kiwete kwenye nyumba?
Do you have any blind man?
Kuna kipofu?
Any blind man in this house?
Kuna kipofu kwa hii nyumba?
Any deaf person? Any deaf person?
Kuna mtu ambaye hasikii?
Any dumb person?
Mtu ambaye haongei?
Please come in front.
Kuja hapa mbele.
This is the night of miraculous.
Huu ni usiku wa miujiza.
This Jesus.
Huyu Yesu.
Hey!
Hey!
Maya Kaba Haya. Mandete Satahato Koshaya. Yebese. Hey! Rasantoria Keposa. Epopokas Payarate
In the name of Jesus, I command you to loose her.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
I command you to let her go.
Mwachilie sasa.
Loose her right now. In the name of Jesus, be free.
Mwachilie sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wekwa huru sasa.
In the name of Jesus, be free.
Kwa jina la Yesu.
Waymaker,
Kwa jina la Yesu.
In the name of
Kwa jina la Yesu.
miracle worker, promise keeper, right in the darkness, my God, that is who you are. Oh, you are here,
Yes.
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 mending every heart.
Tonight is the night of your freedom.
Usiku wa leo ni usiku wa
Worship,
I break this captivity.
kuwekwa huru. Ninavunja hiki kifungo.
I break this captivity.
Navunja hiki kifungo.
I break this captivity.
Navunja hiki kifungo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Receive your miracle now.
Pokea muujiza wako
Oh, thank you, Jesus.
Receive your freedom tonight.
sasa. Pokea uhuru wako sasa.
From your head to your toes.
Kuanzia kwenye utosi hadi kwenye unyayo.
Ah, shatakapahada.
waymaker, miracle worker, promise keeper,
Mandetekesete. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
right in the darkness, my God, that is who you are. We say we maker, we maker, miracle worker, promise keeper, right in
Yes. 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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
the darkness,
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
my God, that is who you are.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
We maker, miracle worker, promise keeper, right in the
Yes, this is happening. This is happening. This is happening.
Inafanyika, inafanyika.
darkness,
This miracle is happening right now.
Muujiza unafanyika sasa.
This miracle is happening
that is
Huu
right now.
who you
muujiza unafanyika
Yes, it is
are.
sasa.
happening.
Unafanyika sasa.
My brother, tonight is your last night to suffer.
Ndugu yangu, usiku wa leo ni usiku wako wa mwisho wa kuteseka.
I break that heart that is upon your life.
Navunja
That darkness.
huo mkono uko juu ya maisha yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Oh,
Ah, yes. Oh, yes.
Oh yes.
Oh, yes.
Oh yes.
Oh, yes.
Oh yes.
you are here, mending every heart.
Yeah. Mama.
Mama,
I worship you.
Mama, this Jesus.
huyu Yesu.
This Jesus.
I
Huyu Yesu.
This Jesus.
worship you.
Huyu Yesu.
Ah, yeah.
Haya.
In the name of Jesus.
You are here,
Kwa jina la Yesu.
This Jesus. Hey.
Huyu Yesu.
mending every heart.
Receive your miracle tonight.
Pokea muujiza wako leo.
Receive your, from your head to your toes.
I worship you.
Kuanzia kwenye utosi hadi kwenye wayo.
The power of Jesus is flowing.
I worship you.
Nguvu za Mungu zinatembea.
Worship you.
You are here, touching every heart.
Oh, you are here, yes, yes, Lord.
I worship you.
In the name of Jesus.
I
Kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
worship you. I worship
Oh, yes.
I worship
Oh, yes.
Oh yes.
Oh, yes.
Oh yes.
you. Are here,
Oh, yes.
Oh yes.
turning life around. I worship you.
worship you.
Oh, yes.
I worship
Oh yes.
From tonight, your captivity is
Kuanzia usiku wa leo
You are here,
broken.
kifungo chako kimevunjika.
Your captivity is broken.
turning life around.
Kifungo chako kimevunjika.
I worship you.
Jina la Yesu.
I worship you. Hey, we make miracle work, promise keep, right in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, keeper.
my God, that is who you are.
We say waymaker,
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God,
Hey,
that is
that is who you are.
where's she?
Hallelujah.
Dorcas, the wife of this man, where are you? Please come quickly. Please come quickly.
Mke wa Justus akuje hapa.
This miracle is happening right now.
Muujiza huu unafanyika hapa saa hii
To the glory of Jesus.
kwa utukufu wa Yesu.
Sawa. Hallelujah.
Mama, do you have money to buy sukuma wiki?
Umeweza kununua sukuma wiki,
Sukuma wiki, machungwa, things that have acid.
machungwa ambazo ziko na asidi.
After this service, go and cook for this man those things that he does not eat.
Baada ya mkutano huu, enda umpikie hizo vitu ambazo huwa hakuli, kwa sababu kuanzia sasa Hivi vidonda vya tumbo vimekauka.
Because from now, these ulcers have dried.